Jina naitwa Mr. Emmanuel na siku ya leo nimekuja kuelezea hatari ya kufanyiwa upasuaji wa tezi dume. Kwanza kabisa, tezi dume ni tezi ambayo inapatikana katika mfumo wa uzazi wa mwanaume na hasa watu wenye umri wa kuanzia miaka 35 na kuendelea huwa wanaanza kupata changamoto ya kutoa mkojo kwa shida au udhaifu wa utoaji mkojo na maumivu wakati wa kukojoa. Hii inaonyesha kwamba tezi imeanza kutanuka. Athari kubwa ya changamoto hii kwa watu wanaofanyia upasuaji ni kwamba changamoto unapofanyia upasuaji haiishi au kupona, na kwa sababu uvimbe ule unaotolewa ni matokeo ya changamoto iliyopo ndani. Kwa hiyo kuna asilimia 90 changamoto kujirudia tena, na zipo shuhuda za watu wengi waliofanyia upasuaji zaidi ya mara mbili, ambapo ni changamoto kubwa zaidi. Lakini pia inapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Wanaume wengi ambao wamefanyiwa upasuaji wa tezi dume kwa asilimia kubwa wana asilimia kubwa ya kupoteza nguvu zao za kiume kutokana na ule mrija wa urethra kuweza kupata hitilafu. Kwa hiyo siku ya leo nimekuletea haya kukupa suluhisho sahihi la kuweza kupona kabisa changamoto ya tezi dume bila kufanyia upasuaji kwa kutumia chakula lishe. Achana na kufanyia upasuaji, achana na kutumia antibiotics, tumia chakula lishe kwa muda wa siku 90 tu ambacho itakusaidia kuweza kupona kabisa changamoto ulionayo bila upasuaji kwa upande wa uvimbe na kansa ya tezi dume.